Na mtazamaji, dereva wa basi lililogongana na matatu na kusababisha vifo vya watu 15 katika daraja la Twin kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret leo hii amefikishwa mahakamani mjini Molo ambako alitakiwa kujibu mashtaka 18 ambayo amekana. Clement Kiarie mwenye umri wa miaka 34 amefikishwa mbele ya hakimu mkazi wa Molo Daisy Mose. Miongoni mwa mashtaka haya ni lile la kukiuka sheria ya bima ambapo basi hilo halikuwa na bima ya kubebea abiria wala mizigo. Mashtaka lingine lilikuwa ni kuhatarisha maisha ya watu 41 kwa kuwasafirisha bila bima. Vilevile dereva huyu alitakiwa kueleza ni kwa nini aliendesha gari vibaya na kutozingatia sheria za barabarani. Clement Kiarie aliachiliwa kwa dhamana shilingi milioni 1. Kesi hii itatajwa tena tarehe 29 mwezi huu wa Januari.
Ukisikia kiongozi wa mashtaka akisema